Info 1 Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.
Hey y'all, yani leo nimeona niongee tu na wadada wenzangu. Yani mi sielewi jinsi mwanamke anaweza kumgombania mwanaume. Yani how, like how? Wanawake hatugombanii wanaume. Yani wanaume ndio wanatakiwa kutugombania sisi wanawake. You don't fight over a man. Men are supposed to fight over you, period. Hmm? Yani kweli kama binti we ni mzuri, unajiheshimu. You value yourself. Unaanzaje kweli kumgombania mwanaume? Afu kama mwanaume lazima umpiganie, basi huyo mwanaume hafai kabisa kumshindania. Sijui kama Kiswahili yangu ina make sense, but if you have to fight for a man, that man is not worth winning. Yani mimi naweza kuwa na hata wanaume kama watano ama if not more wananigombania. I'm like, okay, I don't give a shit. Whoever wins, wins. May the best man win. You get what I'm saying? Sasa kweli, as a woman that values herself, that respects herself, unajiheshimu kweli, you're gonna stoop so low to fight over a man? Why do you need to fight for him in the first place? Jamani, huyu mbwa wangu sijui vipi imekuwaje yani. Why do you have to fight for a man? Why? Like, yani ni nini ambayo that, what can that man offer you that you can't offer for yourself? Kwa sababu mimi najua mimi mzuri, pesa ninazo. Okay, hata kama unaweza kutengeneza ukiwa una bidii. Why do you need that man? Wait for the right man to come for you, period. And that man will respect you when you respect. Ukijiheshimu ndo mwanaume anakuheshimu, and that's the truth. I just wanted to talk to some young girls ambao maybe labda wanani follow. Yani kwa kweli, you do not need to fight over a man. You don't need to fight over a man. Period per. Wanaume ndo wanatakiwa sasa kutugombania. Wanaume ndo wanatakiwa sasa kutugombania sisi. Hmm? Au unasemaje, Biscuit? Wanaume, men are supposed to fight for you. Na mimi kweli nitumie muda wangu ambao ningekuwa naweza kutumia kutengeneza muziki, kutengeneza pesa, Kujenga maisha yangu, kumgombania mwanaume, afu mwanaume mwenyewe mfupi, eh? Anavaa majisho kutoka Kariakoo, eh? Mwanaume mwenyewe haeleweki kweli. Hapana guys, no. No, afu wadada wa Kitanzania, Tanzanian women, bro, huyu mbwa kwa kweli mimi sijui, mimi sielewi amepata nini. Tanzanian women we are so beautiful. We are so beautiful. Yani ni wazuri kupitia, yani hata sijui nielezeje. Sijui hata nielezeje. Ni wazuri sana. Usimwache mwanaume eti akuvuruge, eti akufanye uanze kufanya ma crazy things. Kumgombania. No. Kwanza mimi before I even talk to you, you have to fight for me. Yani lazima you have to fight. You fight for me. You fight for me. I'm never gonna fight for you. Alafu ndo mwanaume anakuheshimu pia, kwa sababu wewe ukijiheshimu mwenyewe ndo mwanaume atakuheshimu. Usipojiheshimu, usipojipenda, mwanaume atakupenda, hatakuheshimu. Najua labda mimi sina experience sana, lakini mimi naongea sana na wazazi wangu. They talk to me and everything. Na mimi pia naona, bro, nikianza kuwaongea watu ambao people know them, ambao wako kwenye DM zangu sasa hivi, mtashangaa. Lakini ni kujiheshimu, to love yourself. You don't, yani uhitaji kumgombania mwanaume, guys. Come on, man. Come on. Girls, come on. Let me go relax my baby a bit because I don't know why she's going crazy. Let me put her on the floor. Lakini nitaka tu kuwapa huo ujumbe na kwamba ninawapenda sana. Tuendelee tu kusikiliza Me Too, Me Too wakati tunasubiria wanaume wagombane. Atakayeshinda tutamwimbia hiyo Me Too. But I just had to say that, bro. I love you guys.
Info 1 Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.